Mpenzi mtazamaji, ni leo tena Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana mahala hapa ili kupeana mawili matatu ambayo yatakuja kusaidia katika maisha yetu ya kilimwengu, halikadhalika na maandalizi ya akhira. Siku ya leo nimetamani nitumie dakika 15 kama sio 20 tukumbushane thamani ya kutumia neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Thamani ya kutumia neno Bismillahir Rahmanir Rahim, ama thamani ya neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Na imenisukuma kulisema hili, jamii yetu ya Kiislamu wamechukulia Bismillahir Rahmanir Rahim ni neno tu la kawaida, wamelizoea katika ndimi zao, au ni neno la kusomea Qur'ani tu, au ni neno ambalo la kulia ugali tu hivyo, lakini hawalichukulii uzito kwa thamani ya namna ilivyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi kwa mukhtasar, naomba leo niliseme neno hili watu walifahamu na tukumbushane. Najua mnajua, wengi mnajua kuliko ninavyofahamu, lakini tunakumbushana kwa ajili yake Allah Jalla Jalalu, tupate kuridhiwa na Mola wetu mlezi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwanza kabisa ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani, yenyewe inasomeka katika Surat al-Fatiha ikiwa ndio aya ya mwanzo katika Alhamdu. Alhamdu aya yake ya mwanzo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia Bismillahir Rahmanir Rahim ni katika dhikri kubwa, katika dhikri kubwa kabisa ambayo Muislamu akiifanya atapata haraka sana msaada wa Allah, ni kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini? Ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim kuna majina matatu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio ukubwa wa Bismillah. Ziko dhikri nyingi lakini hazikuungana hivi. Mungu ameunganisha majina matatu makubwa yake yeye Allah Jalla Jalalu: Allahu, Arrahman, Arrahim. Bismillah, Arrahman, Arrahim. Majina matatu ya Allah yamekusanywa kwenye hili neno ili kila Muislamu, kila mtumiaji apate msaada wa Allah madamu kaanza na majina hayo. Sasa Bismillahir Rahmanir Rahim, ukiisema tu namna hii tayari malaika wanashuka kutoka mbinguni, wanakuja kumsikiliza aliyeanza kwa kusema neno hili, majina haya, anataka nini? Anaanza safari. Anataka nini? Anaanza kula. Anataka nini? Basi anaangaliwa kwa sababu kaanza na neno Bismillahir Rahmanir, ni dhikri kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu ukawa unasema Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000, mara ngapi, utaona faida yake. Ngoja nakuja kueleza vitu vingine mbele. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim, nikirejea katika kitabu cha mwanachuoni mkubwa, kitabu kinaitwa Al-Jawahirul Lu'lu'iyya fi Sharhi 40 an-Nawawi, kitabu cha Sheikh Abdullah Muhammad Al-Jurdani. Yeye ameeleza habari za bismillah ndani pale. Anasema mfano, anna man talaha inda an-naumi bismillahir rahmanir rahim 21 marra amina tilka al-laila min ash-shaytan wa min mauti al-fajaa. Subhana al-malik al-quddus. Sheikh anasema yoyote mwenye kuileta bismillahir rahmanir rahim wakati wa kulala kwake akaileta mara 21, amina tilka laila mina shaitan, Mwenyezi Mungu humpa amani usiku wote mtu huyo kutokana na shaitani wa kijini na wanga na wachawi. Lakini pia wa min mauti alfaja, lakini pia hawezi mtu huyo akafia usingizini, Mungu humrehemu. Hawezi kufa ghafla, hawezi kufa ghafla. Bismillahir Rahmanir Rahim, utukufu wake. Ukisoma mara 21 Mungu hakuletei umauti wa ghafla, ataleta malaika wakupe nafasi ya kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo neno hili ukilisema wakati wa kulala, sema mara 21, faida yake ni. Lakini pia shekhe anasema wa man istayqadha min manamihi, na yeyote atakayezinduka kutoka usingizini, waqal, na akasema bismillahir rahmanir rahim, Razaqahu Allahu ridwan al-akbar, Mwenyezi Mungu humruzuku mtu huyu radhi zake zilizokuwa kubwa. Yani umeamka usingizini, kitendo cha kuamka tu, neno lako la mwanzo ukasema bismillahir rahmanir rahim, Mungu anakuridhia tena kwa radhi zilizokuwa kubwa. Kuna majina matatu hapo ya Allah. Wewe umeleta dhikri wakati wa kuamka, umeyataja hayo majina, Mungu anakuridhia kwa radhi zilizokuwa kubwa. Lakini pia Shekhe amesema atakayesema bismillahir rahmanir rahim mara 21 wakati wa kulala, Mungu pia humpa amani kutokana na wezi. Wa amina baitahu minasirqa, Mungu humpa amani kutokana na wezi. Na ndio maana mimi katika ilmu zangu hizi za mambo ya tiba, nikienda kufanya kinga katika nyumba ya mtu, nazileta hizi kwa idadi ambayo ukinitafuta nitakutajia insha Allah, lakini ndio alafu ndio natumia yule mti mkuu, habari zake kubwa, hafiki mpaka mwizi. Mwizi Mungu anamuondoshea tamaa ya kutamani vitu vyako. Mungu ana siri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nilisoma hii kwenye shamba moja huko kijijini kwetu Morogoro na Singida, sehemu moja hivi wanaita Mtamaa. Mtamaa. Tuliipiga hiyo kwa kuzunguka shamba namna hii kwa idadi maalum, ukinitafuta nitakwambia insha Allah. Alafu tukaweka mambo yetu hayo, miti yetu hiyo. Shamba lile lilikuwa linavunwa asali usiku wa manane, wezi wanamvizia jamaa na mizinga yake wanamuibia. Ndugu zangu, bismillahir rahmanir rahim ina habari kubwa. Lakini wa fil hadith, na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu anasema idha qala abdu, atakaposema mja bismillahir rahmanir rahim, qalatil jannatu, pepo humuitikia mtu huyo. Faida nyingine nakupa hii, ukisema bismillahir rahmanir rahim, mfano muda huu sema bismillahir rahmanir rahim, kwa kusema hivyo tu, qalatil jannatu, pepo inasema, inakujibu wewe, labbaika wa saadaika, tumekusikia kwa wema wako. Lakini pepo haishii hapo. Mtume anasema pepo inakuombea dua, inasema Allahumma, ewe mwenye Mola wetu mlezi, inna abdaka fulanan, hakika ya mja wako fulani, qal, amesema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu mlezi, zuhuzihuhu anin nar, ay ba'idhu anin nar, yani Mwenyezi Mungu muepushe huyo asiingie motoni, wa udkhilhu jannataka, na umuingize kwenye pepo yako. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, pepo inakutamani, inakuombea dua uende janna, usiingie motoni. Dhikri kubwa bismillahir rahmanir rahim. Sasa na ndio maana bismillahir rahmanir rahim imewekwa sehemu nyingi sana, dua nyingi imeanza na bismillah, bismillah arrahman arrahim. Muislamu ametoka ndani ya nyumba yake, anatoka amefundisha sunna, Mtume kafundisha, sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billahi la aliyul azim. Kwa kusema hivi, Mtume anasema malaika wanakuombea dua, wanasema huditu wa uqitu wa kufitu, umeongozwa wewe na umetoshelezwa wewe na umekingwa wewe kwa kusema bismillah. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim, kila mtu ajihimize kwa kila jambo lako useme hili neno, lakini pia ina dhikiri yake hii. Ukiisema kila siku mara 313 bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahman mara 313, ukimaliza hiyo idadi, kama una kesi mahala au kuna mtu namdai mahala, leta bismillahir rahmanir rahim mara 313, alafu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 111, lakini kwa sigha hii: Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima. Zingine zote za swala za Mtume zinafaa kwenye bismillah, lakini mimi nimejifunza hii kwa shekhe wangu.
Ukileta hii unakwenda kumdai mtu deni lako la anakusumbua, ukaleta hiyo habari zake. Bismillahi ni dawa, bismillahi ni tiba. Kuna watu leo wanakula bila kusema neno hili, mnapata maradhi. Labda nikupe siri, yoyote mwenye kula chakula akuleta neno bismillahir rahmanir rahim, huwa anakula na wachawi, anakula na mizukule. Wewe si unajua kama kuna watu wamekufa lakini hawakufa kweli? Wachawi wana system hiyo, nitakuja kueleza kwenye vipindi vijavyo inshallah. Nitaelezea mizukule nini nini. Mizukule ile kuna baadhi ya watu wanashindwa kuilea, kuipa chakula. Sasa wakishindwa kuilea na kuipa chakula, huwa wanaiacha ihangaike mtaani. Ile mizukule ni ndugu zetu maskini ya Mungu. Lakini sasa wale kwa kuwa washakuwa viumbe wengine, kwa sababu mtu kama akiwa mrefu akikatwa ulimi, kuna dawa akiwekwa hiyo anashuka na kuwa mfupi namna hii. Yaani huyu ndugu yangu Bwana Saidi Sungita pamoja na urefu wake wote alionao, akipigwa huyu basi muombee, lakini ikitokea bahati mbaya akirogwa akachukuliwa mzukule, anabonyezwa na kwa mfupi, ndio tunaita ndondocha sijui nini hivyo, anakuwa mfupi namna hii. Wale hawaogi, wana makucha marefu, wana manywele, wana vitu, makili zimesharuka tayari. Usiposema bismillah, we mtoto hapo nyumbani, we mzee, we mamangu, kama useme neno hili wakati wa kula, unakuja kula nao hawa wanakuachia matakataka kwenye vyakula. Ndio we kila ukila namna hii, badala ya kupata afya unapata maradhi. Tunapata maradhi kutokana kwenye vyakula, sio kwamba tumerogwa, tumekula na mashetani, tumekula na mizukule, tumekula na wanga wanatuwekea sumu. Ukisema hili neno, Mungu hujalia pazia, hawakuoni hawa wala hawaoni chakula, unakula chakula kiko salama salmin. Kwa hivyo jihimize na wewe kuitumia hii bismillahi katika mambo yako yote. Huwezi dua ya kuingilia chooni, sema bismillah. Na kwani ushindwe kusoma dua ya kuingia chooni? Huwezi kusoma dua ya kuingia ndani. Tumepewa dhikiri mbalimbali, tumepewa hizi kwa sababu tuna adui yetu sheitani. Tumehimizwa haya yote kwa sababu adui yuko active muda wote, halali, shetani halali. Jihimize kutumia bismillah, ujikinge na huu uadui, upate maisha yaliyokuwa mazuri. Silaha tunazo, bismillah pia inakushinda, unakula kibudu kibudu. Dini gani we basi? Neno hili lina nusura kubwa. Namalizia kisa kimoja. Mtoto mmoja kwenye kijiji kimoja hapo mbele, tulipoenda kwenye mihadhara yetu, mimi nafanyaga mihadhara vijijini sana, ambako mashehe huko hawaendi huko, mimi ndio nakotoka kwa hiyo. Na hivi karibuni mtoka milimani ndani huko, usafiri pikipiki na maspika yangu inshallah kufanya muhadhara. Mashaallah, Mwenyezi Mungu awajalie ambao wanatupa support katika haya. Sasa kuna sehemu, kuna kijiji kinaitwa Kinole. Hapo Kinole hapo kulitokea mkasa miezi miwili nyuma kabla ya Ramadhani. Kuna nyumba moja ya familia ambayo sio ya Kiislamu, ya Kikristo. Nyumba ya pili ni familia ya Kiislamu. Nyumba ile ya Kiislamu wanazingatia mafunzo ya Mtume, hawali bila bismillah, kila kitu lazima waangalie Mtume kasemaje. Jambo zuri sana, ukidharau ya Mtume utakuja kupata maangamivu. Sasa ile nyumba wale watoto wamefundishwa madrasa sunna ya kunywa maji. Kila siku wanaziimba sunna za kunywa maji ziko 6. Ya kwanza uyapate maji yenyewe. Ya pili uyatazame maji yenyewe uyaone. Ya tatu useme bismillah. Ya nne ziko nimesahau zile sunna zenyewe. Sasa yule mtoto wa Kikristo kazingatia yale maneno. Siku hiyo ana homa kali, anaumwa. Usiku wa manane kule kijijini wanatafuta kibiriti cha kuwasha koroboi hakuna. Sasa mtoto anadai maji, kiu imembana, homa kali. Mama maji, mama maji. Babake kanyanyuka na kikombe anampelekea maji. Kunywa maji, akasema baba, mimi siwezi kunywa hayo maji. Kwa nini? Kunywa basi, usina umesema una kiu. Anasema mpaka washeni taa. Washeni taa ndio ninywe hayo maji, alafu niseme bismillah ndio ninywe. Wewe kunywa bwana, sisi tupumzike, usiku unatusumbua. Mtoto kagoma kunywa yale maji. Anasema mimi nimejifunza kwa rafiki zangu ziko suna 6 za kunywa maji. Suna 6, suna za Mtume Muhammad ziko 6. Suna ya kwanza maji yenyewe nimeambiwa. Suna ya pili uyaone maji kwa macho yako.
Sunna ya tatu useme bismillah. Sasa mimi siwezi kunywa maji mpaka niyaone. Angalia, subhanallah, watoto wameimbishwa chuo tu. Basi kilichotokea, wakatafuta kibiriti mpaka kimeonekana, kuwasha taa, subhanallah, wanamulika kwenye yale maji, kuna bonge la nge. Wallahi walilia, walilia ile familia, na ikawa sababu ya kusilimu kwao. Wakaenda kuuliza, mtoto kajifunza haya wapi? Wakaambiwa kwa mtoto yeye mwenyewe kawaelekeza kwa kina fulani. Wamejifunza wapi? Msikitini. Mzee kaenda kusimulia hii habari msikitini, akasema dini yenu ni ya kweli, mwanangu hali mpaka aseme bismillah, hanywi mpaka aseme bismillah. Lakini pia juzi ndio nimejifunza kitu kipya pia, mpaka maji yana sunna sita mpaka uyaone. Kwa hivyo funzo lolote la Mtume ukilifata kuna kheri, ukiliacha unapata balaa. Jifunze kuzoesha mdomo wako kusema bismillahir rahmanir rahim. Na hivi sasa nafunga kwenye kipindi hiki na kifunga inshallah kwa kusema haya maneno, na wewe fuatisha ukiweza inshallah utapata baraka kubwa sana. Sema bismillahi khairil asma'i, bismillahi khairil asma'i, bismillahi rabbul ardi was samai, bismillahi rabbul ardi was samai, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi sumun wala da'un. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dhul jalali wal ikram. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah nikukaribishe katika vipindi vingine. Tumia bismillah kwa faida yako, mimi na wewe na watoto wako inshallah. Tuwazoeshe watoto wetu kusema hili neno, lina faida kubwa. Na leo nimedodosa kidogo tu inshallah, lakini siku nyingine tutakuja kueleza na mengine Mungu akituwafikisha. Wallahu waliyus salihin, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.